Hili la ukanda huu, sisi kama mnavyofahamu, wilaya yetu ya Pangani imepakana na bahari. Sasa wakati mwingine unapochimba visima, manake maji mengi yanakuwa ya chumvi. Sasa nilitamani siku moja tutumie maji ya mto Pangani ili yaweze kusaidia jamii hii kwa kiwango kikubwa kwa wilaya ya Pangani, lakini na wilaya za jirani. Nakumbuka hoja hii nilijenga kwenye 2015 hivi. Basi namshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe kuwa na lengo ni jambo moja na utekelezaji ni jambo la pili. Mheshimiwa Rais ameingia na ametupa bilioni 170 na kwa hiyo tunajenga mradi mkubwa wa kutumia maji ya mto Pangani. Mradi huu tumeanzia kule Korogwe. Ili kwa maana gani? Ili maji yashuke tu, ambapo yawasaidie wananchi wa Korogwe, yaende Handeni, yaende Muheza na mwisho yaje Pangani. Sasa nimeenda maeneo yote, kazi huko inafanyika, na leo nimekuja kujiridhisha kazi ambayo nione. Nimekwenda Kimanga, kuna tenki kubwa linajengwa, na hapa pia nimekuja nimeona mambo yako bam bam. Sehemu kwenye usimamizi na ufuatiliaji mzuri, basi mambo yanakuwa mazuri. Mimi nimeridhika. Lakini kubwa maelekezo ambayo nimeyatoa kwamba utendaji wa kazi sasa utabadilika. Utendaji wa kazi, kwa sababu huu mradi pesa zake zipo. Mkandarasi atafanya kazi usiku, mkandarasi atafanya kazi mchana, ili mradi huu uweze kukamilika na wana Madanga muendelee kumeremeta. Sasa tunakwenda kutumia maji ya mto Pangani. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama pamoja na mkuu wetu wa wilaya, nipo kwenye dhamana hii ya Wizara ya Maji. Huu mradi utakamilika kabla ya wakati kuhakikisha wanapangani wanapata huduma ya maji safi na salama. La msingi amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani, mengine ni ya kwetu tunaweza tukayatatua, lakini kikubwa huu ni mradi wetu sisi kwa ajili ya kuwasaidia wana Pangani adha ambao waliteseka kwa muda mrefu. Hasa wakati mwingine bomba linapita hapa, naweza likaangoa miogo yako miwili mitatu. Kwa kweli, hebu tunaomba mengine na sisi tuwe sehemu ya kuweza kusaidia maendeleo katika wilaya yetu. Mwisho wa siku tunaweza tukakwamisha mradi usende, mradi ukakwama, watu wakaendelea kuteseka, wakati mengine ni sehemu ya mchango wa maendeleo katika jamii yetu ya Pangani. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo kwenye ziara, naamini kesho nitamaliza ziara yangu na nitapita maeneo yote. Zipo hoja ambazo zinazohusiana, mimi nitazijibu mwenyewe kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga wilaya yetu ya Pangani. Kikubwa ninachoamini, maendeleo ya Pangani yanaanza na mimi, maendeleo ya Pangani yanaanza na wewe, maendeleo ya Pangani yanaanza na sisi sote. Natambua wapo vijana ambao wanafanya kazi katika huu mradi wa maji. Niombe na nitake mkandarasi na msimamizi wa huu mradi, mtu amefanya kazi yake, kusiwe na ubabaishaji au ucheleweshaji wa kulipa mtu hela yake. Kwa hiyo mtu amefanya kazi yake apewe ujira wake ili kuhakikisha naye aendeshe familia yake. Niwaombe sana na niwasiwa na Madanga, huu mradi ni mkubwa, ni mradi wa kimkakati, tuulinde na tuutunze kama mboni ya jicho ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.